Na nyinyi wanaume mkiona mwanamke amebeba kama venye mnasemanga, huyu amebeba, huyu ako na nyash, haya huyu sijui ako na nini, ujue ni mwanaume amewekeza hapo, sio kukimbizana naye tu. Piga mahesabu, ni gharama, watu wameingia gharama. Hiyo makalio kitambo iko hivyo, mtu ameingia gharama, mtu amespend, hata mtu pengine amechukua loan, mtu amespend ndio makalio kwa hiyo size. Sio kukimbizana nayo tu bila kufikiria. Fikiria, ingekuwa ni wewe umewekeza hivyo, wewe ndio umeinvest kwa hiyo matako hivyo, alafu unaona tu unayafuata tu kirahisi rahisi hivyo. Ni mwanaume ametumia tena, si mwaka moja. Huyo mwanamke alikuwa straight, alikuwa hana hata makalio, lakini mwanaume akang'ang'ana vibarua, si za mjengo, si za wapi, mpaka imefikia ile kiwango yeye anataka, eh? Ametengeneza vizuri venye tu mtu kutengeneza nyumba yake, anapiga plaster na paka rangi na kuwa venye anataka. Hivyo hivyo ndio mwanaume anainvest kwa mwanamke. Kwa hivyo mwanaume, nakuonya tafadhali, ni tupeane heshima bwana. Ukiona makalio yakiwa yananawiri, jua mwanaume ameingia gharama hapo, na kama mwanaume ameingia gharama, ni upaheshimu hapo. Tafuta kwako uingize gharama. Mtu asikudanganya ati mimi ni single mother. Kuna mtu aligharamika sana hapo na mtu aliumia sana kutafuta pesa. Kwa hivyo mwanaume pia nawe tuheshimiane, sio kushawishi. Manake umeona tu makalio amenawiri, uko na elfu zako 20 10 unashawishi. Hiyo makalio si 20,000, imekula pesa nyingi sana. Tuheshimu bana makalio ya wanaume wenzetu bana, manake wamespendi hapo.